Tunapoimba wimbo huu kwa pamoja, ya kwamba uaminifu wa Bwana wakaa milele, uaminifu wa Bwana unadumu milele. Haleluya! Bwana wewe ni sema, uaminifu wako wakaa milele. Tunakuabudu, wewe ni Yesu mwaminifu. Haleluya. Yesu tunakuabudu, Yesu mwaminifu. Haleluya. Tunakuabudu Yesu. Uaminifu wako wakaa milele. Tunakuabudu wewe ni Mungu. Hata mambo yaje yanaisha, yanabadilika, lakini Mungu wetu anabaki kuwa Mungu. Bwana, tunakuabudu wewe ni Mungu. Umejaa neema, umejaa upendo, tunakuabudu wewe ni Yesu mwaminifu. Tunakuinua Bwana, tunakuabudu. Haleluya. Kwa kanisa lako uaminifu wako. Haleluya. Tunakuabudu.
Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinua mfalme wa falme, tunakutukuza maana wewe ni mwema, tunaliinua na kuliabudu jina lako. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, King of Glory. We worship you, Jehovah. We worship you, Jehovah. We worship you, King of Glory. We worship you, Jesus. We worship you, King of Glory. We worship you, Jehovah. We worship you. We worship.
Sasa tunakusifu Mfalme. Jiachilie mikononi mwa yeye ambaye ni mponyaji, na kwamba mapenzi yake yakaweze kutimizwa katika maisha yako, mapenzi yake yakaweze kutimizwa katika hali uliyo ndani, mapenzi yake yakaweze kutimizwa katika lolote ulitendalo, ili yeye peke yake akaweze kujitwalia utukufu. Bwana, tumejiachilia mikononi mwako. Mwakani Bwana, ulituahidi ya kwamba tutapigana Bwana, kwa sababu vita ni vyako, ulituahidi wewe utatupigania. Sisi tukuabudu tu Bwana, sisi tukusifu tu na tuliinue jina lako Bwana, kwa ajili ya ujumbe huu, mfalme wa ajabu. Tunaachilia mioyo yetu mbele zako, ikakupe ibada inayofaa mbele zako Bwana. Tunajiachilia kwako Mungu wa rehema Bwana, ili ya kwamba tukaweze kupa sifa zifaazo mbele zako, kwa sababu wewe umetuahidi ya kwamba utapigana vita vyetu Mfalme. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia Bwana majeshi wenye haki yao wamejitoa kwa sababu ya huduma wako na kwa sababu ya ushirika wako Mfalme. Angalia katika mawazo yao, katika mioyo yao, katika maisha yao na hatua zao zote Bwana. Angalia katika njia zao zote, Mfalme wa Falme, wana kiu nawe Yesu. Umetuahidi ya kwamba heri mwenye kiu cha haki, maana yeye ataweza kushibishwa. Baba, wamekimbilia malango haya ili ya kwamba wakaweze kushibishwa Bwana. Mtakatifu wa Israeli Bwana, tunakumbuka Baba, hata unaponena na wanafunzi ukiwauliza ya kwamba watu wanasemaje kukuhusu wewe kule nje, ya kwamba watu ni wanasema wewe ni nani, Jehova Masia Bwana. Walikuja na majibu mengi sana, mfalme wa falme, lakini Petero ulipomuuliza alisema ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa hivyo ukamwambia ya kwamba naye ataweza kuitwa Simoni Bar-yona, ambaye kwamba ni jiwe ambayo utalijenga kanisa lako, na kwamba mfalme wa falme malango ya kuzimu hayatalishinda. Ukaendelea ukamwambia kwamba utampa funguo Bwana majeshi, ili ya kwamba lolote atakayoweza kulifunga duniani litafungwa juu mbinguni, na lile atakaloliachilia duniani Bwana litaachiliwa juu mbinguni. Bwana wa majeshi kule nje, Mungu wa rehema, watu wamekuita majina mfalme, taabu zimeona Bwana majeshi, jiinue zaidi ya jina lako Bwana, lakini tunatangaza siku ya leo mahali hapa ya kwamba wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ambaye kwamba kaburi halingeweza kukushikilia Bwana, nawe mfalme wa falme umelijenga kanisa lako kwenye mwamba usiotingizika mfalme. Hivyo basi tunachukua funguo asubuhi ya leo tukitangaza uhai mahali hapa Bwana, tunatangaza uzima mahali hapa Bwana, tunatangaza kufunguliwa Bwana, tunatangaza kuinuliwa Bwana, tunatangaza ushindi Bwana, tunatangaza uponyaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tamalaki, wewe ni mwaminifu. Tuunganishe katika nia moja, tuandamane pamoja na kusudi lako, maana tumekuja hapa Bwana kwa kusudi. Hatutakuja tu kutembea Bwana, hatutakuja tu Mungu arema kuzuru mahali hapa Bwana. Tumekuja na kusudi ambalo wewe mwenyewe umetupatia mfalme, ya kwamba tusiukose ushirika kama wale wengine. Bwana, tutumie kama jinsi upendavyo, sababu wewe ndio mwenye ushirika huu. Asante kwa sababu unastahili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen.